Najua waheshimiwa wako na kazi mob. Pengine hapa anaambiwa we ni ushereirwo. Na kwanza si tuwachapieni makofi. By the way, kuingia na kusoma pamoja nasi, hata hiyo haijatosha Bwana. Tuongeze tena. For the
Karibia, karibia Kibet. Karibu sana, karibu.
Free, Pastor Elijah, Deacons na brethren wa kanisa letu takatifu la Full Gospel. Amjambo, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Kibet Kirui. Mimi ni mkaaji wa hii Njoro, natoka hapa Mauche, lakini nafanya kazi kwa ofisi ya senator wetu Mheshimiwa Tabitha Karanja Keroche kama personal assistant wake. Na vile mumeelezewa, Gashingiri ni rafiki yangu. Sikuwa nimealikwa hapa Bishop, ndio uambie watu yako wakaze wajuage kuna watu wanakuwa ng'ambo hii dunia hii. Sikuwa nimealikwa, lakini kwa mapenzi ya Mungu tukapatana na rafiki yangu Mheshimiwa Gashingiri, akaniambia, nikamwambia naenda Naiswet hapa, mimi ni guest of honor kwa harambee ya kanisa ya Deliverance Church hapa Naiswet, na nangojewa sana. Akaniambia hapana mweshi, ile kitu iko, twende usalimiane. Nitamwambia Pastor Elijah akupatie usalimiane, alafu fanye nini? Sasa nikamuuliza ni kanisa gani, akasema Full Gospel. Nikakumbuka my mother aliniambia aliolewa kwa kanisa ya Full Gospel 1975. Nikafikiria kwa sababu the foundation of our family ya mama yangu mzazi amenizaa mpaka nimefika hii umri na kusimama mbele yenu na bishop, foundation yake ilianzia Full Gospel, na kuna maneno nataka hapo mbele, wacha hata mimi nianzie foundation wapi? Wacha niseme kidogo ya kwamba mwaka wa 2027 kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu nitakuwa naomba kiti ya ubunge Njoro constituency hii yetu hapa. Na vile mko na Bishop Gen Z, lazima naye tukue na mjumbe Gen Z. Si namna hiyo? Kwa sababu rafiki yenu Gashingiri ya ombi yangu, simpatie yake na munipe yangu. Si namna hiyo? Na Bishop naye aombi, yeye anataka tu muende mbinguni, si ndio? Lakini kitambo tuende lazima tutapangana hapa, si namna hiyo? So sitaki kuwachosha sana. So Bishop, nitatoa leo shilingi 10,000. Lakini juu amesema, alafu nitasindikisha yeye na ngiri 2, si ndio? Lakini sasa juu amesema hii mradi kuna hii, kuna ingine, kuna ingine, nitakuwa kwa hizo zote, na mkinifanya guest of honor nitafurahi zaidi. Si ndio? So hii foundation ya hii cathedral nataka mawe yangu ikiwa hapo, ndio nikienda kuomba Mungu nimwambie kumbuka ile mawe niliweka pale kona kona, Mungu naye ulikumbuka hii maneno, si ndio? So next time I promise and our able bishop nitakuja hapa na nitakuja na mchango ya senator wetu. Hakuwa najua na sikuwa najua. So nitapeana shilingi 10,000, alafu ndio mniruhusu niondoke, alafu nisindikishe bishop, si ndio? And juu nililelewa na gospel. Si nimeambia nililelewa na Full Gospel. Tulikuwa na kina Bwana Mwaneki hapa Lamdi, hapa Keingo, hapo tu kwa hiyo mtu hapo tulikuwa tunashiriki pamoja. Lakini siku hizi mimi ni church elder ya kanisa la AGC hapa Nakuru, lakini wote tunaomba Mungu, si ndio? Bishop wetu shilingi 10,000 ya kanisa. Alafu nisindikishe bishop wetu na shilingi 2,000. Nisindikishe mama, naona mama hata analetea bishop maji hapa, akisikia koo imekauka. Hii maneno ni ngumu, si ndio? Hata yeye nisindikishe naye shilingi 1,000. Hiyo ni ya mama. Hiyo ni ya mama hiyo.
Hapana, hiyo bado. Wapi kelele? Wapi kelele tena za honorable? Hey, hey. Yani kidogo kidogo mheshimiwa, kidogo. You know I must bless you. Ni watu wangapi ambao wanaweza pata ripoti kwa barabara na anasema I'm willing? Wengi watasema onadietwa hata sikuitwa. Hey. Hena na huko. Hey. Hata ninaenda kule naenda. Lakini huyu ni mheshimiwa wa aina yake. Hey, thank you so much, sir. Thank you so much, sir. Yes, we shall revisit. We shall revisit.